Ommy Dimpoz ni mzima wa afya, lakini kuna tofauti kubwa sana ambayo sasa hivi unaweza kuiona ukiangalia picha hizi mpya ambazo amepiga akiwa pamoja na meneja wake Seven Mosha na zile za nyuma kabla ya kufanyiwa upasuaji. Amefanyiwa upasuaji mkubwa wa kwenye koo, alikuwa akisumbuliwa na tatizo hilo kwa muda, na akawa amefanyiwa upasuaji ambao alisema yeye mwenyewe kwamba ilikuwa ni nusu apone nusu apoteze maisha, na amekuwa akiendelea kujiuguza akiwa nchini Kenya jijini Nairobi kwa muda sasa. Lakini hizi ni picha za kwanza kabisa ambazo amepiga baada ya kufanyiwa upasuaji. Zimepostiwa na meneja wake Seven Mosha katika akaunti yake ya Instagram na zimepigwa jana tarehe 8 ya mwezi wa 7. Alichoandika Seven Mosha ni kuandika tu tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2018, akimaanisha ndo tarehe hizo picha zimepigwa. Ni siku ya kuzaliwa yake Seven Mosha. Bila shaka alijumuika pia na Ommy Dimpoz katika sherehe hiyo, kwa sababu awali tumeona alikuwa na Alikiba. Kwa hiyo hizi ni picha ambazo mashabiki wengi sana wameguswa, na wengi wanasema jinsi ambavyo Ommy Dimpoz amekonda, kapungua kweli kweli. Unaweza ukamwangalia hapa katika hizi picha na unaona kabisa kwamba Ommy Dimpoz aliyekuwa mwanamuziki mwenye mwili fulani hivi amepungua sana, na hii sio jambo la kushangaza kwa sababu ugonjwa aliokuwa nao ama kipindi chote hichi ambacho amekuwa akiugua ni wazi kwamba kilikuwa ni kipindi kigumu. Kwa hiyo amekonda, amepungua sana kama unavyoona. Lakini wengi wamefurahi kuona kwamba at least sasa hivi yuko hivi, ana smile. Na mara ya mwisho niliongea naye akaniambia kwamba bado hawezi kuongea vizuri. Kwa hiyo kinachoendelea kumsumbua sasa hivi ni hiyo, anaendelea kurecover koo lake, lakini ukimwangalia pamoja na kwamba amekonda kiafya, Mungu amemjalia, na Ommy tunaweza kuendelea tena kumsikiliza hapo baadaye pindi ambapo koo lake likikaa sawa na kuweza kuanza kuingia studio. Lakini wengi wamefurahi na wanasema God is good, Mungu ni mwema, kuona kwamba Ommy Dimpoz ni mzima wa afya. Unaonaje picha hizo? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.